الحمد لله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز: قد أفلح من تزكى. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل. Ndugu zangu Waislamu, tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kwa neema mbalimbali alizotuwezesha. Miongoni mwa neema kubwa ambayo Allah amekwenda kutujalia ni kutufanya sisi katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, umma ambao umesifika kwamba ndio umma bora kwa kauli yake Allah tabaraka wa taala pale aliposema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, kuntum khaira umma. Sisi tumekwenda kuwekwa kwenye umma bora. Unaweza kulichukulia hilo kulingana na mambo yalivyo ya utandawazi na mawasiliano. Unaweza kulichukua hivyo kulingana na ulimwengu wa makompyuta yalivyokuwa, lakini Allah anasema sio hivyo. Tumekuwa umma bora kwa sababu gani? Taamuruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Tunaambizana pa kuambizana na tunakatazana pa kukatazana. Tunaamrishana mambo mema. Hii kazi ilikuwa ni kazi ya manabii wakati wa nyuma, lakini nasi tukaingizwa kwenye msururu huu pale mwenyewe Muhammad bin Abdullah aliposema balighu anni walau aya, pelekeni ujumbe wangu hata kama kwa aya moja. Bali tuupeleke ujumbe ule, akatupa na mwongozo, ud'u ila sabili rabbika bil hikma wal mau'izatu hasana, ili uweze kuwa katika umma bora, ili uiweze kuifanya kazi hiyo, asema ud'u ila sabili rabbika bil hikma, lingania watu katika njia ya Allah kwa kutumia hikma. Lakini pia tunamshukuru Allah tabaraka wa taala kutujalia leo kuwa tuko kwenye siku ya Ijumaa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema as-salawatu al-khamsu wal-jumaa ila jumaa wa ramadhanun ila Ramadhan. Hizi swala tano tunazoziswali, wal-jumaa ila jumaa, na Ijumaa hadi Ijumaa nyingine, wa Ramadhanun ila Ramadhan, na Ramadhani hadi Ramadhani nyingine, mukaffiratun lima bainahunna, inakuwa ni sababu ya watu kusamehewa madhambi. Imekuwa ni sadfa kuwa tunaswali tumo kwa hilo au ndivyo tulivyo, lakini ikawa ni sadfa tuko ndani ya Ramadhani, walioko ndani ya Ramadhani. Hiyo ni njia moja ya kusamehewa madhambi. Waljumaa, na tuko ndani ya Ijumaa, yani ni msamaha ndani ndani, moja kwa moja. Ahbabi fillah, tunaenda kuukamilisha mwezi wa Ramadhani, na waliokamilisha mwezi wa Ramadhani wameukamilisha.
Not my responsibility, kwa sababu ikhtilafu ziko na zitakuwako. La msingi ni kujiuliza, je, nimepata nini katika hichi kipindi cha Ramadhani? Hatujui kwamba hii ndio Ramadhani yako ya mwisho katika umri wako, ewe uliyefungua ama utakayefungua leo. Kawaida kwa uoga, labda mimi huwa nafuatilia Shekhe, kuanzia hichi kipindi mpaka mfungo tatu tutaswaliana sana hapa. Eka akiba hiyo. Huwa kipindi hichi huwa kunakuwa na ile unaona, mara yule ameanguka, mara huko, mara mpaka unataka kuhama mtaa. Tumefanya hasanati nyingi ndani ya Ramadhani, tujizatiti kuzihifadhi hizi hasanati zetu. Leo msikiti umepungua kwa sababu watu wameswali Idi. Msikiti umepungua kwa sababu watu wataswali Idi. Watu hawa hawa ambao walikuwa wakiujaza msikiti, kwa kuwa leo ni siku rasmi au kesho ni siku rasmi atakaokwenda kufunguliwa Ibilisi, mimi naona haswa leo ndio Idi haswa, manake tayari kafunguliwa, hamna watu hapa. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, ikhtanimu khamsun qabla khamsin, mambo matano haya kaa nayo rada kabla ya mambo matano hayaja kufika. Jiandae na mambo matano kabla mambo matano hayaja kufikiria wewe, kwa sababu kila time katika moja ya haya mambo ina umuhimu wake katika maisha ya mwanadamu duniani, kaburini na kesho akhera. Mambo hayo ukiyapangilia yatakunufaisha duniani, kaburini na kesho akhera. Mambo matano haya, na ukienda nayo kivurugu vurugu, utapata hasara duniani, kaburini na kesho akhera. Nikiyataja, Mtume miongoni mwa mambo hayo amesema ubarobaro wako kabla haujakuwa mtu mzima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyetuumba na anajua umuhimu wa wanadamu katika stages tofauti tofauti. Hata kuna hadithi nyingine kuonyesha ubora wa mabarobaro, ziko nyingi. Allah anasema, ya maashara shabab, hii khitabi hii Mwenyezi Mungu anaipeleka kwa yuthi moja kwa moja. Man istataa minkum albaa falyatazawwaj, ambaye kidogo ana uwezo na aoe. Hapa mashehe wakautafsiri uwezo mara nne au vinginevyo, si uwezo wa kihela tu, lakini hayo sio mada yetu. La msingi ni kwamba hapo Mwenyezi Mungu amewataja mabarobaro. Hadithi nyingine akasema, ma min shabun akrama shekhi lisunnihi, hakuna kijana atakayemkirimu mtu mzima kwa utu uzima wake, ila Mwenyezi Mungu atamjalia.
Apate mtu amfanye vile vile alivyomfanyia mema yule mtu mzima. Yaani kijana anapomkarimu mzee, illa qabada Allahu man yakramuhu, isipokuwa Mwenyezi Mungu naye atakwenda kumtengezea mazingira ya mtu ambaye atakwenda kumwauni wakati wa utu uzima wake yule kijana. Hapa Mwenyezi Mungu ametaja mabarobaro. Katika hadithi nyingine akasema, miongoni mwa watu kadhaa saba watakaowekwa kwenye kivuli cha Mwenyezi Mungu, akasema shabun nashaa fi ibadatillah, ni kijana aliyekulia kumwabudu Mwenyezi Mungu. Ndio naona hawa makafiri, kwa sababu wanaosoma Uislamu na wanajua sheria za Kiislamu, wakatuwekea kuna wizara kamili hiyo yaitwa nini? Ya youth. Youth sijui michezo kufanya vipi, simanya na vipi na vipi, hiyo iko. Sasa Mtume akasema, angalia ubarobaro wako kabla hujakuwa mtu mzima. Unavyotumia ubarobaro wako vurugu vurugu katika utu uzima wako litakukosti, litakukosti. Ima usijipangilie kimaisha, iwe wewe umechelewa kuoa, hiyo itakukosti. Unakuja kuoa wewe umekuwa mtu mzima, unaoa na miaka 45, una miaka 50, 50, mtoto yuko standard 1, kukinyesha mvua unasema mwatheni. Tena wale wazee wa vurugu vurugu wako hapa, mtoto uzeeni huwa unampenda sana, sababu kwanza pia anakuwa na zile damu za kizeezee, kafanana na wewe na vituko vituko. Kukinyesha mvua haendi shule huyo. Hujaupangilia ubarobaro wako kiibada. Unapokuwa barobaro, inahitajika uwe unaweza kufanya ibada vizuri sana. Utumie ubarobaro wako kwa kutekeleza mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo wewe ukiueleza ubarobaro wako unaweza kutusifu na mambo ya kipuzipuzi tu. Mimi sikuwa nacheza namba 5, sasa imekusaidia na nini? Miguu haiwezi. Umeutumia vibaya ubarobaro wewe. Ni jambo gani katika ubarobaro wako umelifanya ambalo unaliona hili jambo laiti nitalieleza mbele ya Mwenyezi Mungu atakwenda kunitoa mahali pabaya? Umefanya nini? Hebu jiulize, umefanya nini? Naona mafundi umeme wamenizunguka hapa. Taa ya msikiti pia unataka kulipwa hiyo, waendani. Unajua katika ubarobaro wako kitu gani umekifanya useme mimi? Umetuma kwenye mtandao, kama kuna msikiti unataka wiring nitafanya bure mimi. Kama kuna kisima kinachimbwa nitafanya bure, hata kama ni kimoja. Kama kuna jambo fulani la jihadi ya yale mambo ya khairati ambayo yanahitaji nguvu kazi, mimi kama kijana niko tayari. Nani anafanya hivi? Jana nimepewa story kule, vijana wa mtaa fulani, ulikuwa msikiti unajengwa, akapewa jukumu kijana mmoja lete watu, akapewa kazi, wakapewa na hela hii hapa hapa 15,000, sawa sawa. Msikiti unajengwa wa mtaani, Wakajenga, walivyoona zege limekorogwa, wakaambia kamati, bwana, hii kazi hatuifanyi mpaka mtuongeze pesa. Ni Waislamu na ni vijana na ni barobaro, ilibidi waongezwe hela ndio waliende, manake zogo likikorogwa kama mnavyojua tena alilali. Ubarobaro wako umeutumia vipi kwa ajili ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Bali kama ulikuwa dereva na mtoto malaba hapo katikati hapo, yani hivyo vurugu vurugu, hakuna la maana ambalo umelifanya na hukufanya wewe wala huna maandalizi ya mtoto wako kuja. Hili ni jambo ambalo hata mimi linanisikitisha sana. Mimi sikupata na mwanangu pia naona hapati, kwa sababu hakuna mzazi yoyote hapa ambaye anataka mwanawe ya mwalimu achuoni hapa, simuoni, kulingana na matatizo yalionao walimu wa vyuoni. Hata ukienda ukioa mwanangu, labda ujifiche useme baadaye. Aqulu qawli hadha fastaghfirullah li wa lakum wa lisairi almuslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah al-khaliq khaliq al-ardi was samawat wa mughfiru dhunubi wal khatiyat wassalatu wassalamu ala khairil bariyat Muhammadun sallallahu alayhi wasallam muzilu dhalala wa dhulumat wa ala alihi wa sahbihi al-khayar. Amma ba'd, ndugu zangu, leo huu msikiti ingekuwa umejazwa na mabarobaro, lakini misikiti yote ukienda, waliojaa ndani ya misikiti ni watu wazima. Mtume anasema neema mbili zisikoroge, hela na afya. Hela na afya. Mwanadamu akipatikaniwa na neema anamkufuru Mwenyezi Mungu, akipatikaniwa na shari anarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ubarobaro wako kabla ya utu uzima wako. Mtume akasema jambo lingine la pili ujiandae nalo ni siha yako kabla hujakuwa mgonjwa. Leo tumefunga, tuna afya, tuna siha, tuko msikitini. Mwanadamu anapopata na mtihani ndio anarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati ana nguvu zake anamsahau Allah. Yanaweza akawa maradhi yakaja yakakupiga ndio ikawa ndio mwisho moja kwa moja. Kwa hali hii, kwa nukta mbili hizo, Mtume anasema ameangamia man adraka Ramadhan, mwenye kuukuta mwezi wa Ramadhani mwanzo mwisho, na asiwe ni sababu ya kusamehewa madhambi. Sote tuna imani tumesamehewa madhambi. Litajithibitisha vipi hilo? Ni baada ya kuondoka hapa na kuangalia khaira vile unavyokwenda kiamali zako. Ya ayuha linsan ma gharraka birabbika alkarim, ewe mwanadamu ambaye leo umejisahau, umepata kombozi la Ramadhani. Ma gharraka birabbika alkarim, mbona unajikoroga na Mola wako? Ma gharraka birabbika alkarim alladhi khalaqaka fasawaka faadalaka. Leo tumemaliza Ramadhan. Hii ni si kwamba ni ujanja wetu. Ni wangapi tumeanza nao Ramadhani na tumewazika wenyewe kwa mikono yetu?
Ni wangapi tulikuwa nao Ramadhani ya mwaka jana? Ndugu yako wewe, ndugu yako tumbo moja, mke wako, ndugu yako, rafiki yako, ami yako, umembeba mwenyewe kwenye shingo lako ukampeleka kaburini. Ramadhani hii hakuipata. Hebu lete fikra kwenye akili yako, rudi nyumbani kwanu ulikotoka, jaribu kuleta fikra, jana tulikuwa na nani na leo hii hatuko naye. Ramadhani ya mwaka jana tulifunga na nani na Ramadhani hii hatuko naye, na Ramadhani inayo wewe na mimi hatutakuwa nao. Anasema kinachosababisha hapa ni mauti. Almauti babun, mauti ni mlango ambao kila mmoja lazima ataupitia. Au na cha shehe, sijui mwadhini, sijui sunna, sijui tarika, sijui shari. Mauti kila mmoja atakufa, kullu nafsi dhaiqatul maut. Madha a'tadta ya akhi, umejiandaa vipi baada ya hivi sasa tulivyo na vifurushi vyetu vya amali tulizo navyo, tumejipanga vipi? Allah anasema alam yani lilladhina amanu, haujafika wakati kwa wale watu waliomwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale watu waliofunga Ramadhani, wale watu waliolala usiku wakaamka, wale watu waliosoma Qur'ani, wale watu waliotoa sadaka. Alam yaani lilladhina amanu, haujafika wakati wa wale watu walioamini, an takhsha qulubuhum, nyoyo zao zikawa na hofu na Allah. Fakam layl faraha nnasu biha. Ahbabi fillah, kwani hatukumbuki ni mara ngapi tumekuwa na furaha zetu sisi na wapenzi wetu, sisi na wake zetu, sisi na jamaa zetu. Wa fi sabah al-ati, na asubuhi inayokuja yabkun, watu inakuwa ni vilio. Anasema mzungumzaji, takadu takadu tukadhibu lkhabar, linatokea tukio yani unashindwa kukubali kwamba limetokea. Yule yule tuliyokuwa na ndio huyo huyo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tulikuwa naye kwenye mpira, sijui tulikuwa naye wapi, sijui alikuja akanywa chai wapi, ndio huyo huyo, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hatujakwenda kwenye makaburi tukayaona makaburi. Walioko kwenye yale makaburi walikuwa na wakati kama sisi, walikuwa wanawake wazuri, walikuwa wanaume wazuri, walikuwa mabarobaro wazuri, lakini nguvu kuu ya kun fayakunu imekwenda kuwaweka sawa. Kadistawa kullu. Hakuna cha tajiri wala maskini, kadistawa kullu. Hakuna cha meneja wala mfagiaji, kadistawa kullu. Ndio pale Sayyiduna Ali alipokwenda kwenye makaburi, alikuwa anapendaga sana. Sayyidina Ali alikuwa ni mshairi. Sema alipofika kwenye yale makaburi akawasalimia waliofariki, kwa sababu Mtume anasema hakuna mtu ambaye yazuru ala qabri akhihi, anayekwenda kwenye kaburi la ndugu yake akamsalimia, illa radda Allahu ruhu alayhi faruddu salamu alayhi, isipokuwa Mwenyezi Mungu naye anamfanya yule anakuwa na nguvu ya kurejeshwa roho na kurejesha salamu. Ndio maana tunafika kwenye makaburi tunafanya nini?
Tunatoa salamu. Baada ya Sayyiduna Ali kwenda kwenye yale makaburi na kusalimia, akawa anatoa khitabi kuwaambia wale aliokuwa nao na wale walioko makaburini. Anasema, inna amwalakum, nyie ndugu zetu mlio makaburini, inna amwalakum, inna amwalakum, zile hela zenu, mali zenu ulikuwa mnazokikimbilia duniani, kad kusimat, zimeshagawanywa. Subhanallah, mali ambazo zinakushughulisha wewe ulali, unamfikiria mke wako ataishi vipi, unamfikiria mtoto wako ataishi namna gani, unaiba, unanyang'anya. Inna amwalakum kad kusimat, jamaa wameshagawanya. Wa azwajukum, na wake zenu ambao walikuwa ndio shindikizo la kila kitu. Sema mimi niko tayari kufa kwa ajili ya mke wangu. Tumewasema anasema wameshaolewa na watu wengine. Ashaolewa mjomba mke wako, wewe umeiba, umejenga nyumba nzuri, hisabuhu alaika, wewe ndio unapata nini? Hisabu ya yale mambo ya vurugu vurugu. Anakuja jamaa, mimi hutoa mfano hapa, wewe kwa mswalihina anaolewa na mlevi, ala kodi tu. Sijasema msijenge, jengani tu, lakini hiyo unayojenga sio nyumba yako, hiyo unamjengea mtu, ndugu yangu. Kama wewe ulivyoipata nyumba imejengwa na wewe unamjengea mtu. Miongoni mwa mambo aliyozungumza akawarejelea wale jamaa aliokuwa nao, akasema lau arada Allahu an yaqulu laqalu, lau arada Allahu an yaqulu laqalu inna khaira zadi taqwa. Anasema Mwenyezi Mungu angetaka hawa jamaa wajibu, wangesema hakika zawadi kubwa ya Allah kwa mwanadamu ni takwa. Ndugu zangu Waislamu, tuhifadhini amali zetu tulizozituma. Wallahi, kwa maneno ya Bwana Mtume ambaye azungumzi urongo, sote tumesamehewa, tuko wasafi kabisa. Lakini wengine wamekimbia, hawakuja Ijumaa ati kwa sababu kaswali hivi. Mwingine ndio basi sasa, akiletwa hapa kule, akiletwa hapa jamaa anauliza kichwa kiko wapi? Ni mara ngapi tumewabeba watu tuliokuwa nao wenyewe tukawaleta kwenye makaburi? Tena anasema msanii, fakad nazala alahibba fi wasati lahadi, wale vipenzi vyako wale ndio watashuka chini ya kaburi, wale ndio watatangulia. Nazala alahibba fi wasati lahadi, wako tayari. Akinyima mtu, mimi nikifa, mtu wa stadium akinyima nafasi kuingia kaburini atakasirika. Wa msikitini hapa mbona hakuna mwakilishi wa kaunti? Yale alahibba ndio wanaoshuka chini kukuweka wewe, wanakupokea bismillahi wa billahi wa ala millati rasuli Muhammad, bismillahi wa billahi wa ala millati rasuli Muhammad. Jamaa anasema Allahumma salli wa sallim alayhi. Wewe na amali yako. Anasema albidaya hiya nihaya, albidaya hiya nihaya, mwanzo na mwisho ni ule ule. Ulikuja huna kitu, utarudi huna kitu. Albidaya hiya nihaya. Ukizaliwa hospitali mtoto anabeba vipi? Mtoto akitoka hospitali amezaliwa leo anabebwa mbegu. Na siku ya mwisho, albidaya hiya nihaya.
Albidaya hiya nihaya. Madha taqulu ya ahi idha ghusilta bisidri walkafur? Wakati huo utazungumza nini wewe? Idha ghusilta bisidri walkafur, wakati leo ndio unaoshwa na maji ya mkunazi na kafuri maiti. Leo umekuwa wewe si kitu, mauti yamekupokonya jina lako, mauti yamekupokonya mamlaka, mauti yamekupokonya uwezo, mauti yamekunyamazisha. Jambo la kwanza, mauti akija anachukua jina. Ulikuwa unaitwa injinia, mauti inachukua, unaitwa maiti. Atatoka saa ngapi nyumbani? Mauti yanakupokonya na uwezo wa kuzungumza, mpaka ile siku ambayo la yatakallamuna illa man adhina lahu rahman wa qala sawaba. Wewe unakuwa hujielewi. Ahbabi fillah, tumemaliza Ramadhani. Kimbia msikitini utakapokimbia, usiswali tena wewe, lakini utaletwa hapa. Leo tumesamehewa sote hapa, mahama kana dhunubak, hata ukawa na madhambi ya namna gani bwana, lakini usiwache swala. Usione hawa mashehe wanaoswalisha hapa na kuadhini hawana madhambi. Hakuna mtu ana dhambi hapa. Kama yupo aje aswalishe hapa. Hamna mtu ana dhambi. Lakini kwa nini uache kuswali? Kitu gani kufanya wewe watu wanaadhini umekaa maskani pale, sijui msufini, sijui nini, upuzi gani? Jamaa, mimi mko mliko, mimi pia niko. Lakini hebu angalia, angalia thamani ya pakti ya jaba na adhana na ibada, thamani ya ile starehe. Tena ilivyo hatari nafsi inavyokuwa mbaya pale uwanjani. Mimi nazungumza vitu viwili jamaa, wengine wanaswali, mtu anasikia Allahu akbar, iwa panaswali, yani hapo hapo hapo, wewe umekaa hapo unararua mjini, yani uko poa tu, yani hata ile roho yako haingii hofu. Ni sawa na wewe uliyeko msufini unasikia adhana, yani wewe yani hata mshipa haukupigi. Wallahi, awwalu ma yuhasabu bihi abdu yauma alqiyama as-salah, na asiyeswali ni kafiri. Muulize mshia atakwambia hivyo, muulize msuni atakwambia hivyo, muulize mtu wa matwari atakwambia hivyo, muulize asiyeswali ni kafiri. Namalizia nikisema faman shaa falyumin waman shaa falyakfur. Lakini nikitafsiri kwa lugha ya mama, agwiraye ndiye mwenye na arichaye ni uzuzuwe. Waqala aidan mukhbiran wa amira inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima waridahuma anil khulafai rashidina minhum Abu Bakr as-Siddiq wa sayyidina Umar bin Khattab wa sayyidina Ali bin Abi Talib wa sayyidina Uthman bin Affan wa an sittati alladhina bay'una tahta shajara wa an jami'i sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat.